Naam, kama nilivyokuwa nimewambia, siku mwenyewe katika studio ninaye mgeni wetu maarufu kutoka katika mji wa Bujumbura, Hamza Mahane, ambaye amefanya ziara yake kubwa katika nchi ya Kongo akiwa ni mhadhiri mkuu katika mji wa Bujumbura. Leo tumempokea kwetu ili kuweza kumtembeza katika maeneo yetu, na hakuja tu kutembea, lakini amekuja kufanya ziara ya da'wa, kuweza kuamsha imani za Uislamu na kuwakumbusha wale ambao wameusahau Uislamu wapate kurejea katika Uislamu. Ni mmoja katika wahadhiri ambao anajulikana maarufu sana, na nitaomba kwanza nimkaribishe ili aweze kuwatolea salamu. Karibu Sheikh wangu.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mimi ni Hamza Mahane pia kutoka katika ardhi ya Burundi, Bujumbura. Nipo hapa Bukavu, maeneo haya mazuri sana, hali ya hewa iko vizuri, baridi ndani yake. Lakini ziara hii pia lengo lake likubwa ni kuja kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tuna imani kubwa sana katika ardhi ya Kongo. Ni moja katika sehemu kubwa sana ambao kunapatikana watu ambao wasiokuwa Waislamu, nikimaanisha watu ambao wasiomkubali Mwenyezi Mungu pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uzuri nitakutana na baadhi ya Wakristo ambao tutafanya nao muhadhara katika mada mbalimbali, zikiwa miongoni mwa mada ambao ni Mungu gani ambaye anastahili kuabudiwa. Paka tunakuja kufa, wallahi tufe ilhali tumeenda na historia kwa Mungu. Manabii wameenda na historia kubwa sana, mitume walienda na historia kubwa sana. Bilal bin Rabah, sahaba miongoni mwa watu wakubwa sana kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mwazini wake mpaka kabla hajafa, vikanyagio vyake vinasikika pepuni na bado hajafa.
Sallallahu alaihi.
Bimaana matendo yake mazuri ndio ambayo aliweza kumfanya aweze kutambulika mbele ya Mungu. Ndugu yangu, ni bora utambulike mbele ya Mungu kuliko kutambulika mbele ya viumbe, maana viumbe wanabadilika wakati wowote, lakini Allah tabaraka wa taala habadiliki.
Naam.
Ndio maana manabii wengi wamewekeza kwa Mungu. Kumbe ndugu zangu, tuwekeze kwa Mungu tukiwa na imani kwamba tutoke hapa duniani tumeriziwa na Allah tabaraka wa taala. Makazi mema ni ya peponi, na ukikaa peponi shekhe ni starehe. Allah tukutanishe katika pepo.
Na mimi nadhani Sheikh umeingia hapa. Sisi wenyeji tunakufuata sana kwenye YouTube zako Al Huda TV, na tumeona sana maendeleo unayoyafanya, namna unavyoendesha Uislamu. Sijue ni kipi ambacho unatarajia kufanya hapa katika mji wetu, kwa sababu umetuambia moja katika malengo unakuja kumtangaza Mungu na Mtume. Ni katika njia zipi ambazo utatumia ili watu wapate kukuelewa zaidi?
Njia nitakazozitumia kubwa kama Al Huda inafahamika, mimi ni moja katika vijana ambao na ndoto yangu kubwa ilikuwa kufika hapa, kwa sababu tayari nishatembelea Lubumbashi, nishafika Kindu, nishafika Kalemi, pia nishafika Baraka, Uvira, na hapa leo pia niko Bukavu. Njia ni zile zile za kuwakutana Wakristo, kwa sababu mikutano yao Wakristo wao wameandaa, ambao na nimekuja kama kuwa mwakilishi katika, naanza nikasema kama mwakilishi wa Mungu katika kuja kumtangaza Mola wangu. Kwa miongoni mwa njia ni mihadhara ambayo itakaweza kuandaliwa, na tutakaa na wahadhiri wa hapa Bukavu kwa minajili ya kuweza kufanya mihadhara hiyo, lakini pia tutakutana na wakina mama katika msikiti Uzuri wa Bahati. Tushazungumza na mufti wa hapa katika msikiti wa Nyawera pale. Kwa Jumapili pia tutakuwa na mkutano wa wakina mama, lakini yawezekana baada ya mikutano hii ya kukutana na Wakristo tunaweza tukaelekea mpaka Goma.
Na kuna ile makauli ambayo Wakristo wanasema kwamba pengine labda Uislamu tunampinga Yesu kwa sababu tunampa daraja ya chini sana, kusema kwamba eti Yesu ni mtume. Asa Mkristo yeye imani yake anajua kwamba akisema Yesu ni Mungu anampa daraja kwa nafasi yake. Lakini Muislamu anaposema Yesu ni mtume, inaonekana labda tunamlinganisha Yesu na Muhammad, ndio maana tunamdharau Yesu. Sijui Wakristo kwa hili pointi lao, hii dhana yao, unawaambia nini ili tuweze kutia nanga katika kipindi chetu hiki cha leo?
Mimi nadhani watazamaji ambao wanatutazama zaidi waelewe kwanza hii kazi tunaifanya ni kazi kubwa sana. Hakuna kazi kubwa kama kazi ya kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana umeona baadhi ya manabii wamekufa mpaka viungo vyao havikamiliki. Ndio maana baadhi ya manabii walikimbizwa kwa maradhi. Ndio maana unaona baadhi ya manabii walisumbuka katika sintoweza kutaja mifano kwa sababu ili niingie katika pointi.
Wakristo wasijidai kwamba wao ndio wanamfuata Yesu. Kwanza Yesu sio wa Wakristo, Yesu ni wa wana wa Israeli.
Naam.
Ndio mission ambayo Mungu amemtuma.
Naam.
Ukisoma kitabu cha Mika sura ya 2 mstari wake wa 5, Mungu ameanza kumtabiri hata kabla hajatokea kwamba pale Bethlehem ndio atakapokuja Yesu kuja kutawala.
Naam.
Na ukisoma kitabu cha Mathayo sura 5 yake ya 2, alivyoingia sasa Yesu pale, Mungu tena pia kasithibitisha. Lakini kwa nini Waislamu waseme wako na Yesu na kwa nini Wakristo waseme wako na Yesu ili hali Yesu ni kwa wana wa Israeli?
Akakamilisha Israeli.
Watu hapo wanaweza wakajiuliza, kwa nini Waislamu sisi tujinasibishe kwamba Yesu ni wa kwetu na Wakristo wao wanajinasibisha ni wa kwao, ili hali mimi hapa ni Mrundi, we hapa ni Mkongomani, Yesu ni kwa wana wa Israeli.
Naam. Kongomani wa Israeli.
Kwa nini sisi hapa mpaka twende kwa Yesu? Kumbe tukutane katika muhadhara ambao tunauandaa hapa, ndio tutazama vizuri ndani yake.
Inshallah.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.